Tunafahamu kwamba barabara ya Manda Road ambayo inatoka Mwembeni tunakofika kule na katiza inakuja kwenye makaburi ya kwa Penza mpaka hapa na kuelekea kuunganisha na maeneo ya Kigezi, inazo changamoto za baadhi ya maeneo yamekuwa korofi, hasa eneo la makaburini pale. Lakini pia tumejipanga na wale vijana ambao tulipanga nao shina namba 8 akina Amos kwamba tunataka tuhakikishe kwamba tunatafuta wadau kwa kipindi hiki ambacho hatujapata bajeti pale makaburini, kwa sababu tushaanza kurekebisha, basi tuweke vifusi vya mawe ili paweze kupitika. Eneo la hapa kwa Ndombolo Magengeni hapa tuliweka vifusi, palikuwa papitiki, sasa panapitika. Tumeenda pale kwa Mnyaru maarufu kwa Ndombolo ya zamani, napo pia tumeweka vifusi, panapitika. Yaani vifusi vile hatujaviweka tu, tumeviweka kwa madhumuni kwamba tunataka daladala, sio bajaji tu. Tunataka daladala za kutoka Taliani zipite kwa Swai wanaita, zije mpaka zigeuzie hapa Mwembe. Mheshimiwa Diwani, naomba katika hilo tushirikiane na diwani mwenzako wa kata ya Buyuni ili tuweze kwenda vizuri. Maana ili ufike hapa lazima upite, utoke Taliani, upite kwenye kota la PSPF kwa Wachina, upite mtaa wa Kigezi chini, ufike hapa kwetu. Lakini mimi nikupongeze Mheshimiwa Diwani, kama mlivyoanza kusukuma kupitia TARURA, sasa barabara ile ya kutoka Taliani imechongwa vizuri kuja huku, lakini pia na sehemu ambayo ilikuwa imekatika kama karavati imekatika pale katikati imejengwa na sasa inapitika. Lakini kazi iliyokuwepo Mheshimiwa Diwani ni kipande kile cha pale pale tuseme karibu na nini tunaita, kuna msikiti mkubwa pale katikati. Kutoka Taliani mbele hapa kuna msikiti mkubwa pale, ndo inatakiwa itumike nguvu kubwa kuweza kufanya paweze kupitika. Wako baadhi ya watu wanajenga karibia na barabara, wengine wajaribu kuzibana barabara. Kwa hiyo hilo limetusumbua ndugu zangu, naomba niseme hapa. Na pia Mheshimiwa Diwani, lakini pia na jana nimekutakia, yuko mtu, wako watu wanne junction ya kutoka kwa form 10 kupitia kwa Mama Mbeuza kule form 3 mpaka njia 4, wako watu wanne wamezuia barabara isijengwe. Yaani waliisogelea barabara baada ya kutengeneza fidia, wamezuia mkandarasi baada ya kuona amejenga tu barabara asijenge mitaro. Lakini jambo lingine kuhusu swala la barabara, tunataka barabara zote ziwe na vibao vinavyoonyesha barabara hizo ziko wapi. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini wapongeze shina namba 8, tulichonga vibao vingapi ndugu Amos? Barozi. Tulichonga vibao 19 tu Jumamosi tulivisimika. Na baada ya kuvisimika ndo tukapata mawazo kama nilivyotangulia kusema kwamba kero ziko nyingi, tukutane kwa pamoja tuzungumze. Pia tunavyo vile vitabu vya rejista ya wakazi. Yaani tunataka tukujue nyumba namba ngapi, mtaa gani. Kwa mfano hii ni Ngongo Street. Yaani tunatakiwa tujue Ngongo Street uko nyumba namba ngapi, na kwenye nyumba yako mko wangapi, mkuu wa kaya ni nani, anafata nani, na wengine wengine wote, na pia tujue na kazi wanazozifanya. Kwa hiyo daftari la rejista ya wakazi pia ni ngalisha hapa hapa, liko pale ofisi ya mtaa kwa afisa mtendaji wa mtaa. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba wote tunajiandikisha na barabara zetu zote zinafahamika.
Kuna vikundi vimeingia mitini vikiwa vimeshatimiza vigezo na masharti kwenye mfumo, lakini wanapokuja kutembelewa, kwa sababu walichokiandika hakipo, wamewakimbia wale waliokuja kuwatembelea. Niwaombe nyie mliokuwepo hapa, mnapokuwa mmesajili vikundi, muwe na uhakika na lile andiko mnaloliandika, ili wanapokuja kukagua tusiwakimbie. Tunapowakimbia inaonyesha hatukuwa na utayari wa kupata ile mikopo, ila tulitaka kuingia kwenye mfumo wa mikopo. Niwaombe sana, tunapoingia kwenye ule mfumo tutoe ushirikiano. Huyu baba alizunguka kutwa nzima, kikundi kila akipiga simu wanampokelea, mara hawampokelei, mwisho wakamzimia na simu, akiwa na viongozi wa ngazi ya halmashauri pamoja na wilaya na mkoa kwa ajili ya kuja kukagua ili wakapewe fedha. Walizikimbia zile fedha. Serikali inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi, tukiahidi tunatekeleza, na tunaenda kutekeleza kwenye bajeti inayoanza mwezi wa 7. Sisi tumechaguliwa tarehe 29 ya mwezi wa 10, tuliapishwa tarehe 4 ya mwezi wa 12, tukapitisha bajeti iliyokuwepo ambayo inaenda kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 7, ndo mwaka wa kiserikali. Lakini ninakuja hapa ninayo machache ya kuwashirikisha wanambondole wenzangu, hususani kwenye miundombinu ya barabara.
Kakaangu umedadavua vizuri, lakini kuna sehemu ukawa unaingia alafu unatoka. Unapoiongelea Kigezi na sisi Mwembe tumeshabiliana, hatuwezi kuikwepa barabara ya Taliani. Lakini kwenye waliokuwa wanasema, hususan mwenyekiti ulisema siongelee, lakini kwenye andiko yako ni kupongeza, umeweza kuitambua kwamba ni kiunganishi cha kutoka Mwembe kwenda Taliani. Na ile barabara ili tuweze kuitimiza vizuri, lazima mimi diwani wa kata ya Msongola nishirikiane na diwani mwenzangu wa kata ya Buyuni ili tuweze kufanya jambo wananchi wapite nyakati zote. Na ile barabara ipo kwenye mradi wa DMDP unaoenda kuanza mwezi wa 10 mwaka huu tulionao. Tarehe 13 ya mwezi uliopita alikuja mkuu wa mkoa wa Njia Nne akiwa anakagua barabara ya kutoka Kitunda Kivule Msongola. Alivyoingia na barabara ya zege kuja Njia Nne, tulifanya pale mkutano mfupi, niliisemea ile barabara, naye alipokea kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na alimuelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na mkuu wa wilaya alikuwepo, barabara ile baada ya mvua hizi kuisha ifanyiwe kazi. Na juzi nilikuwa ofisi ya mkurugenzi nilikumbushia, na waliniahidi baada ya mvua hizi kuisha TANROADS watakuja, TARURA watakuja waweze kushirikiana ili barabara ile yale madimbu yaweze kufikiwa, yasiendelee kupewa majina ya watu. Ndugu viongozi na ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wa vyama vyote, maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Sisi tuliokuwepo hapa kuna wana CCM, kuna wana CUF, kuna ACT, lakini vile vile kuna Chauma, sijui kuna vyama vya aina gani. Sisi sote kiu yetu ni maendeleo, sio vyama. Bajeti yangu ya kwanza ya kutekeleza miradi itaanza mwezi wa 7. Lakini kwa sasa hivi tunayo miradi inayoendelea. Hapo shule yetu ya Mwembe tunayo madarasa matatu yameshaezekwa, yamepigwa plasta, yamepigwa floor. Watoto wetu wanaenda kusoma. Lakini ndani ya mtaa huu wa Mbondole, bajeti inayoenda kuanza mwezi wa 7, tunaenda kujenga shule ya msingi kwenye uwanja wa kwa Dokta. Mahitaji yetu ni maendeleo, na hususani kwa watoto wetu wasitembee mwendo mrefu. Tuwapunguzie mwendo, akili ziweze kutulia, waweze kufaulu kwa haraka. Lakini shule yetu ya msingi Mbondole, matundu ya vyoo yalikuwa ni shida. Hivi tunavyoongea kuna matundu 10 yanajengwa. Hapo vipi? Zahanati yetu inaendelea kufanya kazi. Kwenye andiko lako nimeona unasema zahanati ile ifanye kazi masaa 24. Masaa 24 ni kituo cha afya. Lakini ikitokea dharura mtu anapata huduma. Ndio maana tumeenda kujenga kituo chetu cha afya kule Mvuti. Kulikuwa na zahanati ya Mvuti imepandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Na wakati tunaingia kwenye uchaguzi wengi walisema pesa zimeliwa, sijui kimepanda kimeshuka, lakini namshukuru Mungu tulivyoingia baada ya kuapishwa nilimfuata mkurugenzi. Nikamwelezea historia yote, jinsi kilivyoanza mpaka kilipoishia baada ya kuwa fedha ile imeisha. Mkurugenzi alinielewa. Miezi miwili iliyopita tumeletewa milioni 110, ujenzi unaendelea. Na milioni 110 imetokana na mdomo wa Magdalena unaoongea leo hapa. Naomba tupeane ushirikiano tufanye mengi. Lakini tunayo shule yetu ya msingi kule Kiboga imechakaa. Nimewatafuta wadau, nimepata wadau wa CRDB. Wiki inayoanza Jumatatu kama sio Jumanne wanakuja kutathmini yale majengo matatu ya madarasa yaliyochakaa, yale ambayo mvua ikinyesha watoto hawana pa kukaa, yanaenda kukarabatiwa na CRDB ndio watafuta mimi ili watoto wetu waweze kusoma kwenye mazingira salama. Lakini tunayo shule yetu ya sekondari Mvuti, tunaenda kumalizia mabweni mawili, bweni moja la wasichana na bweni moja la wavulana, kwa sababu ile shule tuna kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita na ufaulu wake ni mzuri. Tunaenda kuweka yale mabweni kwenye mazingira mazuri, watoto wetu wanaotoka kwenye kata hii na wengine wanatoka mikoani waweze kupata elimu iliyo bora wakiwa kwenye sehemu salama. Lakini hapo Mvuleni tunayo shule ya sekondari, tulipo kwenye umaliziaji wa mabweni ya wasichana pamoja na jengo la utawala. Hayo yote ni maendeleo ndani ya kata yetu ya Msongola. Ndio maana nikasema Magdalena akisimama anawakilisha mitaa 9 inayoundwa na matawi 19 yaliyotupa zamani. Ndani ya kata yangu ya Msongola tunao mtaa wa Sangala. Ule mtaa tangu umepata jina la kuitwa mtaa wa Sangala hawajawahi kuwa na shule ya msingi. Lakini kwa kupitia Magdalena nimeshaiombea, kwa sababu tulilipa fedha kwenye eneo la fidia. Nimeombea ile shule tuweze kuijenga.
Ndani ya miezi hii tuliyokwisha kuapishwa, tuna madarasa pale mawili watoto wa chekechea wanasoma. Tunajiandaa mwezi wa 7 kujenga shule ya msingi Sangala. Hapo vipi? Tangu ule mtaa umepatikana kuitwa mtaa wa Sangala, haujawahi kuwa na shule, lakini naenda kujenga mimi shule na imeshapitishwa kwenye bajeti ya mwezi wa 7. Kazi yangu ni kusimamia na kuifuatilia, na ninaenda kufanya.
Vipo vikundi vya watu wanakaba. Kweli sio kweli? Matukio ya kuvunjiwa kwenye nyumba yamekuwa kawaida. Wito wangu, turudishe vikundi vya ulinzi shirikishi. Hizi adha ambazo tunazipata hapa, kuna baadhi ya maeneo kama nilivyosema hamna kabisa. Watu wanaoishi kwa Muhaya ni kwa Mbondole kwa Muhaya ni mashahidi. Matukio haya yamepungua kwao, na yamepungua kwa sababu vipo vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vinafanya kazi muda wote. Cha ajabu zaidi, wapo vijana ambao wametoka huku, lakini kutokana na huku hatujaweka misimamo mizuri ya ulinzi, wametoka wameenda kulinda maeneo mengine. Ni aibu sana mtoto au kijana wa Mwembe anaenda kuingia kwenye kikundi cha ulinzi shirikishi cha kwa Muhaya, si ndio? Wakati tungekuwa na uwezo tukaitengeneza wenyewe huku, tukaanzisha vikundi na tukajilinda wenyewe. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukapunguza uhalifu kama hatutokuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Wenyewe imekuwa mashahidi. Wakati mwingine barabara zetu huwa hazipitiki. Kweli sio kweli? Gari za doria zinaweza zikapita, lakini zikapita njia kuu, zinaogopa kunasa huku ndani. Sasa njia pekee ambayo itatusaidia ni kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuwabaini wale wezi ambao wanatusumbua mitaani. Lakini pia wale wanakuwa, kwa sababu wakati wengine wamelala, wale wanakuwa wanafanya patrol, ni rahisi kuona kinachoendelea. Hata kama kumekuja watu wabaya, ni rahisi kutoa taarifa kwa polisi kata. Polisi kata anapigia gari ya doria inakuja haraka. Lakini ikiwa wote tumeshalala, manake hao wezi wanaweza kaingia kwenye duka wakavunja, wakachukua vitu wakaondoka. Kwa hiyo tuwe na uchungu wa maeneo yetu. Awi awa sawa. Hawa watano wako tayari. Naomba wajumbe waniletee watu watano kufikia Jumatatu. Tuwe tumeshapata hao watano wengine kutoka kwenye kila shina ili tuanzishe tena vikundi vya ulinzi shirikishi. Wajibu wetu sisi wananchi ni nini? Wajibu wetu sisi wengine ambao hatutakuwepo kwenye hivyo vikundi, natakiwa tuwachangie kiasi cha fedha ili kiweze kusaidia kwenye nini? Kwenye kununua vifaa vya ulinzi. Na pesa ambayo tulipitisha kwenye kamati ya maendeleo ya kata ilikuwa ni shilingi 2000 kwa kaya na shilingi 5000 eneo la biashara. Shilingi 2000 kwa kaya na shilingi 5000 kwa eneo la biashara. Namaanisha frame, maduka, si ndio? Isipokuwa wakusanyaji kuna wakati mwingine wanatakiwa watumie busara tu. Utakuta mama anakaanga zake samaki, ikishafika saa 2 amefunga ameondoka, yule anaweza kuchangia hata shilingi 3000. Kama ile biashara ni ya kawaida ndogo, ana genge, ana nini, achangie shilingi ngapi? Shilingi 3000. Lakini kwenye kaya itachangiwa shilingi 2000. Na wakusanyaji watakuwa ni walinzi shirikishi wenyewe, lakini watasimamiwa na mtendaji wa mtaa.